Wakazi wa Mwangaza C wadi ya Wabera wamelalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo baada ya duka moja kuvunjwa. Wakiongea na Headmaster Networks, wanasema wizi umeongezeka katika eneo hilo siku za hivi karibuni.
Kwa majina naitwa Ben Karedhi ama Imani Kubwa kama vile wengine wananiita. Mimi ni area manager area hii ya Mwangaza C. Hapa tuko area inaitwa Mulika Mwizi Cluster. Usiku wa kuamkia leo tumevamiwa na waizi ambao wameiba nyumba ya ndugu yetu Mustafa hapa, na walikuja mnamo wa saa 10, na kila kimetusaidia ni kwamba msaidizi ambaye tunasaidiana naye hapa ndiye aliwasikia na akaweza kupigia watu simu. Baadaye tuliweza kufaulu, wale waizi wakatoroka, lakini waliacha kama wamevunja mlango wa duka hii na hakuna kile walifanikiwa kuenda nacho. Na hii mambo ilitendeka usiku wa leo na si usiku huu peke yake. Hawa waizi wamezoea pande hii sana. Juzi waliiba hapa juu wakavunja mlango the same, na siku nyingine waliiba kule Kangutu. Kwa hivyo hawa waizi wako na bidhaa ambavyo wanatembea navyo wakivunjavunja milango ya chuma.
John Mutabari ama ile ya biashara naitwa Mustafa. Mimi ndio nduka yangu nilipigiwa simu na jirani mwenye aliona wezi walikuwa hapo, anipigia simu nikakuja. Ya kushangaza tulipata wamekata mlango na kaweka kando, wakapata hiyo ingine ilikuwa na grill, ndio walikuwa wanajaribu kuvunja vunja. Sasa walikuwa wamejipanga wao, hata wanang'ang'ana, mmoja akikata wengine wanapigana na majirani huku na mawe, wanarusha mawe. Wao hata hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na uoga, walikuwa wamejipanga kabisa, sababu walikaa hapo kama 30 minutes. Wengine wanarusha mawe huku kwa majirani, wengine wanaendelea kukata mlango. Sasa wakati jirani aliona kabisa wametoa mlango mpaka akaweka, na alikuwa amepiga piga simu, ndio alijaribu, alifanikiwa akapiga mmoja, na mwenye aliweka mlango hapo alifanikiwa akampiga na mawe, ndio waliweza kutoroka. So kwa majirani ningeomba tushirikiane in case kama kuna shinda kama hiyo, mtu akipigiwa simu una respond ama unaambiana vyenye mnaangalia vyenye kuko, mnaweza kusaidiana, sababu hii wizi imekuwa mingi hapa sana. Kesho, jana, yani kila siku unasikia kuna wizi, hao waliiba hapa, walikuwa hapa. So tujaribu kusikilizana na
Hata hivyo, wamelalamikia mulika mwizi ya eneo hilo wakidai ilizima. Kadhalika wamewataka maafisa wa polisi kuwajibika.
Kwa majina naitwa Henry Mureithi, naishi hapa Mwangaza. Hii gitaa mnasema gitaa, hakuna gitaa iko hapo. Hiyo afadhali hata ing'olewe juu hakuna kitu inatusaidia, inasimika yote. Waizi wanakuja, unasikia mara ingine kuku imeenda, mbuzi. Unasikia duka ya mtu imekatwa kama hii ya Mutabari hapa. Sasa hii ni mambo gani? Sisi hatuna usaidizi. Security hakuna. Tutafanya aje? Tusaidiwe na security ya Mwangaza. Na kitaa irudishwe vyenye ilikuwa, tukue na mwangaza. Sasa hiyo maneno ingine ya wizi hapa, serikali iingilie ijue ni aje kutaendelea. Juu iko hata wakati ingine kulikuwa na wizi ya kukata mabati juu nini, lakini kwa saizi hiyo wizi ni kama imerudi tena kama kawaida.
So mimi naomba serikali yetu iwajibike kwa kazi yao, manake kungekuwa na security ambayo ilikuwa patrol, wangetusaidia na kushika hawa waizi. Hawa waizi ni watu ambao hawana uoga, wanatupa mawe na wanarudisha na mawe pia. Kwa hivyo ni watu ambao hawana wasiwasi na hawana uoga wowote, na wanatembea na pikipiki. Walionekana na pikipiki aina ya Boxer ambayo iliwasaidia kutoroka nayo. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na serikali yetu hapa, tuwe na patrol ambayo inatembea kila wakati, maana hii si mara ya kwanza.
Serikali naye ikuwe ina respond ama wakuwe wanatusaidia. Wakisikia vitu kama hizo wanajaribu kurespond. Sasa walipigiwa simu, hakuna yeyote alirespond. Wamekuja hapa kitu, hata ni chifu ndio wamekuja. Wamekuja hapa kitu saa 12 ndio wamekuja hapa. Hiyo kutoka hiyo saa 9 walipigiwa simu, hakuna usaidizi tuliweza kupata.